Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Safi.
Unaonekana una morali
Bana ya hatari. Yanga hii hatari.
Yanga hatari sana.
Yanga tamu.
Bana, Kizinga. Conte, Musa Conte inasemekana baada ya wekundu wa Msimbazi kupeleka ofa kubwa, ilionekana kama wao ndio wenye nafasi kubwa ya kuweza kunasa saini yake, lakini mapema hii leo tumesikia kwamba za ndani Engineer Hersi Said amekwisha malizana naye na msimu ujao ni kijani na njano.
Kafanya umafia.
Kafanya umafia.
Na sio yeye. Nikwambia tu kweli. Sio engineer aliyefanya umafia. Waliofanya umafia ni wale ambao wametangaziwa jana kununua tofali. Si unanielewa? Yaani kiasi kilichokuwa kimebaki kidogo kwa ajili ya kumalizana na yule bwana. Baada tu ya kutangaza kama alivyotangaza tu swala la tofali 24,000. Watu wamenunua matofali kama hawana akili nzuri. Wakamwambia baba, mzigo umekamilika. Huu hapo.
Kwa Musa Conte ni kijani na njano.
Kijani na njano. Baba, usipambane na watu wenye hela. Wewe una hela. Wakati wao wanagombana, sisi tunafanya usajili. Na nikwambie tu ngao ya jamii labda wapangwe kwenye mazingira tofauti na sio kukutana na sisi.
Kwenye peji ya Celestine Okwa naye pia ni mwananchi. Swala ambalo linaendelea kutoa simanzi na sintofahamu kwa mashabiki wa Simba. Wanasema kwamba uongozi wao ni bado una delay delay katika kufanya maamuzi, hususa katika kumalizana na mchezaji direct. Ni mchezaji wa pili ambao wamehusishwa na wanashuhudia anakwenda Jangwani. Hili limekaa vipi? Mnafanya fanya vipi kuwazidi wekundu wa Msimbazi?
Kwanza kuhusu Celestine Okwa, hapo ndio unaweza ukaangalia. Kuna baadhi ya wachezaji mastaa Afrika wanaitaka Yanga. Sio, umeelewa?
Gani kusema hiyo?
Na maana nenda kapitia kwenye ukurasa wake yeye pamoja na uongozi wake. Anajitambulisha. Yaani yeye anajitambulisha yeye pamoja na uongozi wake kwamba yeye ni mali ya Dar es Salaam Young Africans. Yaani wakati wewe unasubiri kutambulishwa, yaani uongozi wa Dar es Salaam Young Africans ukutambulisha, unajitambulisha wewe kwamba ni mali ya nani?
Young Africans.
Kwa usisogee, kaa mbali. Hii ngoja nikwambie kitu kimoja. Wakati sisi tunafanya usajili, wao wamebezi kwenye marumbano. Umeelewa? Na hapa ndo tutakapoona utofauti. Wanatakiwa watie hela. Mara nyingi zamani tulikuwa tukiwaambia kwamba shida ya hawa watu ni kutokuwa wanatoa ile pesa ambayo inatakiwa kwa mchezaji. Wewe ni timu kubwa, namba 5 barani Afrika. Unatakiwa utoe pesa upate wachezaji watakaoenda kuilinda hadhi ya nafasi uliyokuwa nayo katika bara la Afrika. Si ndio? Unashindwa kutoa pesa inayotakiwa. Mchezaji labda anataka milioni 800. Hichi ndo kiwango chetu sisi Tanzania. Tuna uwezo wa kusajili wachezaji wenye kiwango cha kati na sio ile cha kwanza kabisa juu, cha kati, size ya kati, kiwango kizuri ambapo sisi wenyewe tukiwafikisha hapa tunawatengeneza kwa namna moja ama nyingine. Umeelewa? Kwa hiyo unashindwa kutoa pesa, unaichungulia. Mwisho wa siku unaenda kuchukua wachezaji wa daraja la kawaida sana, wa bei ndogo, mwisho wa siku wanakuwa hawawezi kukuofa chochote.
Sasa Simba huwa wanafeli wapi kila ifikapo msimu wa usajili? Kwa sababu tunashuhudia wana delay delay sana kwenye kufanya maamuzi.
Simba wanafeli kwanza, sehemu ambayo ya kwanza wamefeli ni sehemu ya kwenye maandalizi ya timu yao. Maandalizi yanaanzia na kwenye uongozi, sio? Umeelewa? Uongozi ndio unakuanziaga mipango pale. Kwa mfano ukiangalia wamewekeza nguvu nyingi sana kumsema Mangungu, sawa? Badala ya kuwekeza nguvu nyingi kuwasema viongozi wote kwamba mmefeli hapa. Mimi niliwashauri juzi kati kabla ya press, nikamwambia mnatakiwa mumfuate tajiri moja kwa moja, nyinyi mashabiki ambao hamna kadi, nyinyi mashabiki mfuateni tajiri moja kwa moja, mwende mkamuulize shida nini.
Lakini jana kwenye peji ya Simba tumeona ikipostiwa maneno ya rais wa heshima klabu hiyo Mohamed Dewji, amesema kwamba wasiwe na hofu, wana Simba wako imara na wanaelewa kwamba ni wakati gani ambao wanaopitia na wamejikita na kujidhatiti kwenye usajili msimu huu. Watarajie majembe yatashuka, si yale ambao mnawahusisha nayo, hawana mpango nayo.
Anawadanganya, sio kweli. Hichi ni kipindi cha usajili. Wewe umesikia Simba amemsajili nani?
Wao mambo yao ni siri, kimya kimya.
Huu usiri mwisho wa siku ndo wanaenda kugongwa. Huu usiri wanaoleta. Hata tarehe 25 walikuwa wasiri, lakini wakaja wakapeleka. Unatakiwa waweke wazi, ni kipindi cha usajili, weka wazi. Sio, umeelewa? Wameinvest kwenda kumsema Mangungu, mwenyekiti ambaye hapa walipo amewafikisha sehemu nzuri, wao wameendelea kumsema, si ndio? Na niwaambie kitu kimoja, mimi namshauri mzee Mangungu, sawa? Namshauri mzee Mangungu, Kama ikikupendeza, kwa sababu hawa watu hawana adabu, sio umeelewa? Imefikia hatua mashabiki wa Simba wakina Mandala wanakwenda mpaka kumchungulia Mangungu chooni. Unaona ni ustaarabu huo? Mara baada ya Clement Mzize kufunga goli la pili, mzee wa watu kabanwa na haja anakwenda chooni, wanakwenda kumchungulia. Eti kwamba wakaangalia kama anaenda kuchinja. Sio kweli. Huku ni kumkosea heshima. Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja. Na mshauri tu mzee wangu Mangungu, awapeleke polisi, aweke ndani. Kipindi cha miaka ya nyuma, na hii ni ushauri kwake mzee Mangungu, aende akafanye kama Juma Salumu. Juma Salumu miaka ya 90 na ngapi alikuwa ni mwenyekiti wa klabu ya Simba. Kipindi hicho Simba anafungwa fungwa sana. Aliyekuwa na waadhibu Simba ni Sekerejo Chambua. Amewafunga Simba goli 8 kwa wakati tofauti tofauti. Wakati huo mwenyekiti Juma Salumu, wana Simba wakaandamana wakaenda nyumbani kwake. Sio, unanisikia vizuri? Mimi namshauri mzee Mangungu alishika neno hili. Na waza anazungumza. Si ndio tuna historia ya mambo ya nyuma. Wakati wanaona Simba inapoteza poteza, wakaenda kwa Juma Salumu aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Wakaenda kwa lengo la kwenda kufanya vurugu. Juma Salumu alichokifanya, ndani kwake alikuwa na gobole bunduki. Alitoa lile bunduki, wote walikimbia. Kwa hiyo Mangungu, ni wakati wa kurudisha heshima yako. Nenda katengeneze gobole, kanunue serikalini, kaa nayo. Yote atakayekuja mtolee gobole hilo.
Aina ya mchezaji ambao mnaeleza kwamba licha ya kutokuthibitishwa kwenye peji rasmi, Musa Conte ni kiungo wa shoka, watu wengi tunafahamu. Unaiona wapi sasa nafasi ya Dr. Khalid Aucho na uimara wa kikosi cha Young Africans hususa kwenye eneo la katikati?
Naiona nafasi ya Aucho ipo pale pale vizuri tu, lakini naiona kabisa huyu mwamba anakuja kuongeza uimara kwenye kikosi, kwa sababu hutaki kuwa na mchezaji mmoja tu. Kuna wakati tulimuona Daktari Khalid Aucho alikuwa na injury, lakini tunashukuru Mungu Duke Abuya akawa na replace nafasi ile. Lakini unapokuwa na mtu kama Aucho umemletea Conte, unakuwa na kikosi kipana. Kwa hiyo tutegemee kuona uimara wa kikosi chetu kuwa kipana zaidi. Unakumbuka kuna wakati tulicheza na Mamelodi Sundowns, tukawa tuna kikosi ambacho ilikuwa ni Arabi nafsi yangu. Umeelewa bwana? Wachezaji walipambana, walijituma, ilikuwa sio riziki yetu. Lakini tulionyesha kuwa kikosi tulichokuwa nacho kilikuwa ni kifinyu kwa sababu ya majeruhi tulikuwa nao. Kwa hiyo tunaenda kuongeza kikosi kinachokuwa ni kikosi kipana, kikosi ambacho kitakwenda kutupa nguvu zaidi. Mimi nakwambia kwa usajili wa huyu mwamba, jamaa anajua sana.
Kwa usajili?
Wa huyu mwamba, jamaa anajua sana.
Kama
Hatari! Sio unasikia hatari kweli. Anazama chumvini huko.
Anacheza mithili ya nani?
Chumvini.
Anacheza mithili ya nani yule bwana?
Bwana yule bwana yule. Yaani yule zile tackling anazopiga kama za Baka. Umeona Baka anavyopiga? Yaani wakati huo Baka ni beki. Sasa yule bwana nafikiria tackling anazozipiga kwenye eneo la kati. Uchukui mali.
Kama Aucho tu amewasumbua, vipi kuhusu huyu mwamba?
Bwana mimi naiona Simba tukienda kuifunga goli 10. Simba naanza kumbabua vibaya mno.
Kwa pia naye ni kijani na njano.
Baba yule sasa ndio kajitambulisha mwenyewe. Yule Celestine yule ulishawahi kuona mchezaji anajitambulisha mwenyewe? Yaani kupitia kwenye ukurasa wake yeye pamoja na viongozi wake wanajitambulisha kwamba sisi kuanzia leo ni mali ya Dar es Salaam Young Africans. Yaani wewe haujatambulishwa kwa wananchi, unajitambulisha mwenyewe.
Baadhi ya wanachama wa Simba walisema hii Yanga imeshindikana kwa majembe haya ambayo mnaendelea kuyashusha na aina ya maamuzi ya viongozi wao ambao wanayaona hivi sasa ni kama mnawakatisha tamaa kuelekea katika msimu ambao unafuatia.
Tunawakatisha tamaa ndio. Mimi nimewaambia kitu kimoja, ili muonekane nyinyi mna sauti. Kwanza wote wahuni wale, wote walioitisha press wale wote wahuni, kwa sababu wengi wao mule hawana kadi. Sawa, kama wewe huna kadi wewe si hamna kitu. Kitu pekee unachotakiwa kukifanya wewe kwanza ni nyinyi mpambanie mpate kadi ili muwe na haki ya kuzungumza. Wewe mfano kama Mandala, unaenda mbele ya media unasema tunahitaji mkutano mkuu. Haya, mkutano mkuu kiitwa Mandala, unaenda kadi unaingiaje mwana? Si vichekesho hivi? Mandala anaingia kwenye mkutano mkuu. Huyo GB 64 kawageuka wenzake inavyosemekana. Hao wote hawana nguvu moja. Walikaa wakakubaliana kwa maelezo yao. Mimi nimepitia mpaka wamenionyesha bana, angalia kwenye ukurasa wetu hapa wa Influencer. Na angalia pale. Makubaliano yao yalikuwa hii moja. Bana, tunakwenda kulianzisha wote. Lakini kilichofuata wakawachukua kina Mandala wakawasukuma kama mizigo, pap, nendeni mkazungumze. Wao wakakimbia. Kwa hiyo hii mzigo inaangukia kina Dr. Mo, sio kina nani? Sio, umeelewa? Lakini wao wanachotakiwa kukifanya, wanatakiwa kwanza kukaa waongee lugha moja, Waache tofauti, wawaachie viongozi. Kwa sasa hivi walichokifanya viongozi wamejua mashabiki zao wanataka nini, sio? Umeelewa? Kwa kitu pekee ambacho wanatakiwa kukifanya kwanza ni kuwapa nafasi viongozi wao, kuwaamini, kuwapa ushirikiano, lakini pia waende wakapaze sauti juu ya ongezeko la pesa kwenye mfuko wao, sio? Umeelewa? Sio, umeelewa?
Yes.
Ehe. Na pili, kitu kingine nataka nikwambie, huu ni ujumbe ambao unatakiwa ufikishe.
Yes, ujumbe upi huo?
Huu ujumbe unatakiwa ufikishe. Unajua wote tulikuwa tunatumia uwanja wa KMC, si ndio?
Yes.
Wakati wote tunatumia uwanja wa KMC, Simba ni mpangaji na sisi ni wapangaji, si ndio? Nenda kamfikishie ujumbe kaka yangu Songolo Mnyonge.
Upi huo?
Songolo Mnyonge ni mstahiki meya wa Kinondoni pale KMC. Umeelewa? Nenda kamwambie sisi Yanga tumekuwa mabingwa, mpangaji wako ni bingwa. Sasa unatakiwa ujitokeze hadharani umpongeze mpangaji wako. Hatujawahi kuona sisi Songolo Mnyonge anatupongeza, wala dada yetu mkurugenzi Hanifa, sio? Umeelewa? Hanifa Hamza hajawahi kutupongeza hata siku moja. Waende sasa KMC wakatupongeze baada ya sisi kuwa mabingwa, kwa sababu ndio wapangaji bora ambao tumeingiza faida kubwa sana pale KMC.
Kizinga Jeyara, sasa tuone kama leo umenawiri kuhusiana na Conte na Africans mapema, nikuone Kizinga Conte anapocheza na umevaa usinga wake.
Unaona anataka kunitia shoti huyo. Conte! Hatari! Chuma hicho hapo. Yaani watu wametia hela, wewe unamtaka Conte una hela ya nyanya baba. Eh? Unamtaka Conte unatia una hela ya nyanya? Watu imetangazwa tu tunataka tofali moja tu la ujenzi wa Yanga yetu ya msimu ujao. Wewe unafikiri kwa nini walisema tunataka tuitengeneze, tunataka tofali la ujenzi wa 2025 26? Wewe unafikiri kwa nini? Kwamba tunataka kushusha vitu ambavyo vitakwenda kutupa ubingwa mwingine, ukatuwezesha kwenda kutupa jagi lingine wapi? Msimbazi. Kwa hiyo tunakwenda kutupa jagi lingine wapi? Msimbazi. Sawa? Nenda kawaambie. Na kuna kitu nimekifikiria kama nahodha wa mashabiki. Nimewaza kutuma taarifa kuomba pambano. GB 64 anatakiwa atengee pambano yeye na Dr. Mohamed. Watandikane wale. Kisugu aende akapigana na mwenzake nani yule? Baba yake na Ally Kamwe. Ngumi itembee. Sawa? Mchungaji atapigana na nani yule? Nani yule? Mnandi. Mandaa atapigana na Mzaramo. Kombe litakalokuwa mezani pale ni lile la Kisugu. Lilikuwa limeibiwa tayari lishapatikana lipo. Bingwa atachukua hivyo vitu.
Shukrani sana.
Asante sana, endeleeni kupigana wananchi. Chukua tofali hilo. Tuendelee kuwanyanyasa tena kuna dadeki.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.